Leo na kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia, na tunajua kwamba ni malkia kwa sababu mwanao Yesu Kristo ni huyu mfalme ambaye tunaadhimisha mwishoni ya kila mwaka ya liturujia. Na tunajua kwamba maana ya tuseme umiliki wa ufalme na kwa njia ya kimungu ni tofauti ya hayo yote tunavyofikiri, kwa sababu umiliki labda tunasema malkia, tunafikiri kwamba ni mtu ambaye anataka kuonyesha mamlaka hivi, uwezo kwa mkono halisi, tuseme ana sijui watumishi wao pale sijui, na tunaangalia maandamano na hayo yote, alafu kuna anakaa kwenye nyumba kubwa hivi, labda ni anaweza kuangamiza au kupiga vita, anaweza daima kuonyesha uwezo. Lakini tunaona kwamba kwa njia ya Yesu Kristo ufalme wa mbinguni inaanza kuonyeshwa, tuseme kuonekana kwa njia tofauti, hasa na jinsi Yesu Kristo anamiliki ulimwenguni kwa njia ya msalaba, na pale tuseme anadanganya wale manabii mafarisayo wale wengine, kwa sababu alikuwa anasubiri Masiha tofauti kabisa, kama jeshi fulani, kama anakuja kweli kuokoa watu wa Israeli. Lakini Yesu Kristo anakuja kwa Masiha anakuja kwa njia ya unyenyekevu, njia ya unyenyekevu ambayo kwa imani tu tunaweza kweli kugundua umiliki wa Mungu na katika ulimwengu huu kwa njia tuseme ya kujificha kidogo mbele ya wale wakuu, na kwa njia ya unyenyekevu anakuja, na kwa njia ya mwanamke, kwa njia ya Bikira Maria, na anaanza kumiliki kwa njia ya msalaba, anaokoa, anafungulia mbingu, anasamehe dhambi zote za watu, na anaanza sasa kuwapa nafasi kwa watu wote kushiriki katika ufalme wa mbinguni tena. Kwa hiyo vile vile Bikira Maria ni malkia kwa sababu nini? Kwa sababu alipenda Mungu sana. Ni kwa sababu alikuwa mnyenyekevu mno, kwa sababu alikuwa ni mizizi ya unyenyekevu, alikuwa kweli mtumishi wa Bwana, alikuwa kweli mwakilishi, alikuwa kweli yule ambaye kweli yuko wazi, na yuko wazi kwa kweli kutokea tuseme ufufuko, ukombozi wa ulimwengu huu. Kwa hiyo Bikira Maria ni malkia, na ni malkia kama tumesema kwa njia tofauti. Vile vile hii ufalme wa Mungu inaonyeshwa kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya kweli ya kushusha, tuseme ya kushuka, ya kujiweka kama wa mwisho, ya kujiweka kama mtumishi. Na kama katika kila saa, kila siku tunasali na kwenye wimbo ya Bikira Maria jioni, na moyo wangu na uko tayari, ni kama ninasikia furaha ile wimbo wa Bikira Maria anaongea mambo mengi kwamba kweli sio kwa mimi ni mjakazi wako, sio kwa nguvu zangu, mimi nimekuwa mtumishi wako, sio kwa nguvu zangu, nimekuwa tayari, nimekubali tu nguvu yangu ilikuwa kweli niwe tayari kwa kufanya mapenzi yako tu, na mambo mengine anafanya Bwana. Vile vile sisi sote kama tumealikwa kuwa wana mfalme katika baada ya wakati huu, na katika umilele, sisi sote kweli tumealikwa kwa mfano wa Bikira Maria kweli na kufanya mapenzi ya Bwana. Ni kweli kwamba ni ngumu, ni kweli kwamba sisi tuna mambo mengi, tuna matatizo. Mara kwa mara tunataka kufanya mapenzi yetu, mara kwa mara sisi tunataka kuamua mambo yote bila kuuliza Baba, bila kusali kidogo, bila mara kwa mara tunafanya hivi ghafla, tunatokea na baadaye tunakutana na dhambi. Mara nyingi sisi tunajisikia kama tumeshindwa, tunasali, tunafanya mambo mengi, lakini bado utakatifu bado.
Bado tunataka kutakatifuza maisha yetu, lakini kwa nini bado? Kwa sababu kama tumesema mara kwa mara, bado sisi tunataka tuseme kuforce, bado ni nguvu zetu, na kwa nguvu zetu hatufiki popote. Lazima tuwe na imangamuzi ya Bikira Maria na ya kweli, na kusikiliza ya kweli, ya kweli tuwe na ile mkutano halisi na baba zetu na baba yetu ambaye yuko tayari kweli kwa kusikiliza wale wanyenyekevu. Kwa hiyo kushuka ni hatua ya kwanza, kushuka mara kwa mara. Katika Injili zingine Yesu Kristo anasema hayo, nani anataka kuwa wakuu lazima washuke, nani anataka kuwa wa kwanza na lazima washuke. Lakini tatizo ni kwamba katika mahusiano yetu hii mambo ya unyenyekevu haifanyi kazi sana, kwa sababu mtu hawezi kukuambia chochote, wewe tayari unashtuka hivi, unajitetea, unafanya hiki, unafikiri kwamba wazo wako ni bora zaidi au sijui nini, au mume wako hawezi kukuambia chochote, tayari wewe una hasira, au mke hawezi kukuambia tayari unataka kufanya vita. Kwa hiyo ni muhimu sana ne tufanye hii zoezi, ne, hii zoezi, kwa sababu hakuna hata kidogo mtakatifu ambaye alienda mbinguni tuseme amekuwa mtakatifu bila unyenyekevu, bila unyenyekevu. Bikira Maria ni wa kwanza na anakaa kwa upande wa mwanao, anatuombea, ne, anatuombea. Ni malkia wa kanisa, ni malkia ne, ambaye anamiliki hivyo ne, kwa njia ya kuombea watoto wake. Kwa hiyo sisi sote ne, kama watumishi na mfano wake, sisi sote tumealikwa kweli kwa siku ya leo ne, kumwomba ne, hii kipaji ne, kweli ne, cha unyenyekevu na pia ne, ya usafi wa moyo ne, utakaso ne, ya mawazo, utakaso ya mapenzi, ya kufanya mapenzi yetu badala ya kufanya mapenzi yetu kufanya mapenzi ya baba yetu. Tuingie katika Ekaristi hii na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kweli kuwa watumishi wazuri ndani ya kanisa, kwa sababu hayo yote ni utume. Hayo yote kwa njia ya ubatizo wetu ni utume ambayo Mungu anakukabidhi kuonyesha upendo wake. Kama nasema Injili na kuna hii amri daima narudia tu, nasema amri zipi hapa? Amri moja na kupenda Bwana wako na baadaye kupenda jirani. Na kwa hiyo nasema kwamba watakatifu wapo mbinguni kwa sababu walipenda sana. Vile vile mtu na lazima tujifunze kupenda, na kupenda kwa njia ya Yesu Kristo. Na kwa njia ya Yesu Kristo ni muhimu, kwa sababu upendo wetu na mipaka sana, unajua, na mipaka sana, lakini kwa njia ya Yesu Kristo hamna mipaka. Ni upendo wa msalaba, ni upendo unaweza kupenda kwa njia na bila kudai. Upendo haudai chochote. Upendo unatolewa hivi, unatolewa hivi. Kwa hiyo hivyo hivyo amefanya Bikira Maria, na sisi pia tumealikwa kufanya. Tuingie katika Ekaristi na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa njia ya mwili na damu yake atuimarishe, ne, atuimarishe ndani, atupe kweli nguvu na moyo ni ili tusikate tamaa ne, wakati ya sijui ya kusumbuliwa na watu ne, tuonyeshe kweli upendo ule ambayo Kristo alivyotufundisha katika Injili.